Mtazamaji wa Mwananchi Digital kutoka Handeni mkoani Tanga, mwandishi wa Mwananchi Digital Rajabu Athumani muda huu anatuarifu kuwa watu ambao idadi yao haijajulikana mpaka sasa wamefariki dunia na wengine kujeruhiwa katika ajali ya gari iliyotokea usiku huu katika eneo la Sindeni wilayani Handeni mkoani Tanga. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Handeni Siriel Mchembe amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kusema kuwa mpaka sasa idadi kamili ya vifo na majeruhi bado haijafahamika kwani zoezi la kuwaleta hospitalini linaendelea. Mchembe amesema kuwa ajali hiyo imehusisha basi aina ya Coastal na Hiace. Endelea kuwa nasi kwa update zaidi.
Ni kwamba gari aina ya Hiace ilikuwa imepata pancha, ingawa wengine wanasema ni basti, kwamba tairi lilipasuka, na baada ya tairi lile kupasuka, kwa hiyo wengine walishuka na kijiji jirani pale Misima nao wakawa wamesogea kwa ajili ya kutoa msaada kwa ndugu zao, kwa wenzao. Wakati wanaendelea kumaliza wakafaulisha. Eneo lile lilikuwa lina giza. Sasa kilichotokea ni kwamba huku kukawa kunakuja Coastal, wakajaribu kuisimamisha. Nadhani ile Coastal wanahisi labda yule dereva na wengine wakadhani labda hao watu sio watu wazuri wanaotusimamisha. Kwa hiyo inaonekana wakaongeza mwendo, basi wakaenda wakawasomba watu wote waliokuwa kwenye ile Hiace ambao walikuwa ndani, wengine walikuwa nje. Basi ajali ni mbaya kwa kweli, watu wamefariki, wengine wameumia, lakini tunashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo inafanywa na jeshi la polisi. Sasa niwaombe kwamba waondoe taharuki, kusiwe na taharuki. Hizi ni taarifa tu za awali, lakini taarifa rasmi zitapatikana kesho na kuweza kufahamu ajali hii imeleta madhara kiasi gani. Kwa hiyo niombe tu watu watulie. Huduma hapa zinazotolewa ni nzuri sana, madaktari wamejitolea wote, wameondoka na kukimbilia ndugu zao hapa, lakini pia na mkata wamekuja.
Sisi tulikuwa tunakuja na ile gari, baada hapo tulikuwa kwenye gari alafu ni usiku, gari ile ikawa inakimbia sana. Sisi tulimwambia yule bwana aendelee kupunguza mwendo, akasema haina shida. Basi hivyo mbele tu tukakuta kuna gari ambayo imeanguka, nayo ikaenda ikaigonga ile ambayo imeanguka.